Bana, tupo na shabiki wa Yanga. Bana, inakuwaje?
Shwari kaka.
Wanakuita nani?
Naitwa Kevin Masinde, wengi wanapenda kuniita daktari wa Yanga.
Naona umetoka Chamazi mpaka hapa. Kitu gani hasa ambacho kinakuaminisha kwamba leo mnaenda?
Kikosi changu kaka. Kikosi changu kinaniaminisha mimi naenda kushinda.
Matokeo ya jana ya Simba kupoteza yanakupa morali kuelekea mechi?
Mimi na Simba tusiani kaka. Mimi Yanga, yeye Simba. Kashafungwa na Al Ahly. Mimi Al Ahly hapa kwangu mwenyewe moto uliona moto aliopelekewa. Leo nacheza na Mamelodi Sundowns ambao ni timu kubwa Afrika. Ni mabingwa wa African Football League. Lakini mpaka wanafika kukutana na Yanga, wao wenyewe wanajua show ya Yanga kwa sababu Mamelodi mpaka hivi sasa amefungwa bao moja tu. Simenielewa mpaka alipofikia. Sasa mimi leo naenda kuvunja hiyo. Naenda kumpiga sio chini ya goli 3. Na hakika vibaya na mgonga msumari wa 4.
Kuna tetesi zinasema baadhi ya wachezaji wenu pendwa hawatakuwepo, Pacome, Aziz Ki.
Kutokuwepo kwa Aziz Ki na Pacome Zouzoua kwangu mimi sioni kama kuna mashaka kwa sababu Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wengi sana. Kwa hiyo kama atakosekana Pacome, atacheza mtu mwingine ambaye atafanya show ile ile. Yaani leo matokeo ni moja tu, kumtandika Mamelodi Sundowns na kufuzu kwenda hatua ya semi final.
Unapoongea ni kikosi ambacho ni tishio.
Sio nachukulia rahisi, sasa mimi nazungumza kwa takwimu. Yanga Afrika ndio timu iliyofunga goli nyingi zaidi ya Mamelodi. Nimempiga mtu goli 9 mpaka nilipofika sasa hivi. Nishampiga mtu goli 5 ligi zote nilizoshiriki msimu huu. Kwa hiyo Mamelodi mimi siwaogopi, ila nawapa heshima yao kama timu kubwa, mabingwa mara moja wa CAF Champions League wakichukua 2016. Mwaka huu ukitaka kujua kwamba mimi mwenyewe ninatisha, msimu jana nimecheza CAF Confederation Final nikachukua medali. Ni sheria tu imeninyima ubingwa wa michuano ile. Msimu huu nipo robo finali na kila mechi ni tangu nilipotoka hatua ya kwanza mpaka hapa nishakanda watu goli nyingi. Na Mamelodi simuogopi, nipo dimba la Benjamin Mkapa ambao ni jehanamu kwa watoto wa Madiba. Sisi na watu wa Sauzi kutokana na Mwalimu Nyerere na Mheshimiwa Mandela ni ndugu. Lakini leo hatuna undugu na ndugu zetu Buntu Boso. Wao wanasema Buntu Boso manake Israeli mtu wa roho. Sisi tunawaambiaje? Sisi tuna utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Manake nina Pacome, nina Max, nina Azizi, kazi imeisha. Mimi naweza nikacheza na wachezaji 7 na nikawatandika vile vile.
Unajiona kwenda fainali ama utaishia nusu fainali?
Kaka, mimi nikishafika hatua robo finali, mimi naenda mpaka finali. Leo na mtu wa Mamelodi, kwake naenda hakika vibaya kwake penyewe nampiga bao. Nakutana na Eiza, Esperance de Tunis au ASEC Mimosas. Wale wote kwangu mimi wachumba tu, mimi nawakanda asubuhi tu.
Nitajie kikosi chako cha leo ambacho unatamani.
Kikosi cha leo ambacho mimi kama ningekuwa Angel Miguel Gamondi, gorini ningemwanzisha Zawadi Mauya. Gorini Zawadi Mauya. Zawadi Mauya gorini. Namba 2 gorini mimi kwa mechi ya leo, kwa sababu wengi wanaona kama tough game, ila mimi kutokana na kikosi changu ninavyokiamini, gorini namwanzisha Zawadi Mauya.
Kwa nini Zawadi?
Ni mchezaji wa Yanga, kwa mechi ya leo anafaa kukaa golini sababu Mamelodi hata kupiga shuti sidhani kama wanaweza kupiga shuti leo.
Wacha.
Ndio ninavyokuambia, Djigui Diarra leo badala ya kae golini anakaa central forward namba 9, nafasi ya Kennedy Musonda. Musonda anazima namba 2, namba 3 atazima Pacome Zouzoua, namba 4 na alafu namba 6 nitamweka Khalid Aucho, namba 7 Skudu Makudubela, namba 8.
Raha leo watu mkaondoka mnalia.
Mimi siwezi kulia kaka. Nimeshafanya bara, nishafungwa na USM ya finali 2-1. Umeona balaa unaenda kulifanya kwake mbele ya mashabiki bilioni 6.8, lakini kakalia bao moja. Nishampiga mimi African Club Africain akiwa nyumbani kwake Tunisia. Nishafanya mabalaa mengi sana ugenini. Kwa mimi hata kama nitapoteza mchezo wa leo, ninaamini nakwenda kufuzu kwa Madiba. Japo uwezo wa kupoteza leo haupo. Yaani leo ni ushindi tu. Goli 3 mpaka 4.
Goli 3 mpaka 4 anakufa mwana.
Mamelodi mapema tu, yani mapema. Yani kaka mapema sana kabla Petro hajamsaliti Yesu, sisi tushaingia kambani.
Bana, kuna maneno yako nilikuwa nayasikia pale, natamani uyaseme hapo.
Yapi kaka?
Yale ya kuanikiza kuelekea
Nimesema hivi, ametwambia babu tuna wakanda 3, tutawakanda 3, tutawaacha wanalia. Jana tumefanya usafi kwa sababu ujue Simba wakicheza, kama umeangalia juzi kabla ya jana, Waliwasha moto mkubwa sana, wamefanya kufuru sana mwezi huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wao wamekwenda kuanga. Sasa kama Young Africans, kwa sababu sisi ni wananchi civilized tuliostaarabika, kazi yetu ilikuwa ni kwenda kuondoa zile harara, chunusi, vikorokoro vyote vile ambavyo ni najisi. Saa 8 usiku tunafanya usafi kaka, kwa sababu mechi imeisha saa 6.
Au kuna vitu mlikuwa mnaweka?
Kaka, sisi tunamwamini sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Ndio maana kabla sisi hatujaenda kwenye mechi huwa tunaenda kuwaona watoto yatima ili tuwape, tupate sadaka, tupewe baraka zote kutoka katika game. Ndio maana mambo ya uchafu chafu sisi hatuwahi kufuatilia tangu msimu umeanza. Klabu ya Young Africans ndio klabu ambayo haijapigwa faini kwenye mambo yoyote ya kishirikina. Hawa Simba washaloga mpaka Sauzi, bara zima na dunia inajua. Lakini sisi mechi zetu hakuna hata moja ambayo sisi tumewahi kufungiwa au tumewahi kupigwa faini kwa kosa la ushirikina. Sisi tunagonga mechi uwanjani.
Vitu gani mmefanikiwa kuvitoa jana na mifagio ile?
Jana tumetoa vitu vingi sana, vingine nikivitamka kaka nitapigwa risasi. Vitu vingi sana. Jana nimetoa kichwa cha mbuzi ambaye hajawahi kukojoa. Wewe unalijua hilo?
Wewe
Kichwa cha mbuzi ambaye hajawahi kukojoa.
kimepatikana mle.
Jana Benjamin Mkapa. Waarabu sio watu wazuri kaka. Unapokwenda kucheza na Waarabu lazima kwanza uwaheshimu. Alafu niwaambie ndugu zangu Simba, ni watani zangu, kwanza nawapa pole, lakini solidarity forever kwangu mimi haipo. Uzalendo ni uzalendo wa mimi kuishabikia Young Africans, sio kuwashabikia wao. Lakini nawapa pole kwa nini? Wakae chini wajiulize wanakwama wapi. Wewe huwezi ukamuuza Moses Phiri, ukamuuza Jean Baleke kwa wakati mmoja, ambao hawa ni wachezaji wazoefu, alafu nakwenda kuleta ma central forward wawili wapya katika msimu wa ligi katikati, lazima itakuwa changamoto. Angalia Yanga walichokifanya baada ya kuondokewa na Mayele, wakasajili mchezaji ambaye angeweza kufiti kwa Mayele, lakini wakati huo pacha ya Mayele ambao ni Zambian boy Kennedy Musonda hakuweza kumwacha, walimwacha ndani ya kikosi, manaka kwamba atakapokuja striker mwingine atachukua uzoefu na kupa za ndani. Msimu ujao tutakuwa na striker anayetisha.
Au Prince Dube
Mpumbelelo, mtoto wa mfalme. Hizi siri kaka za ndani nakupa. Mpaka hivi sasa Dube yupo ndani pale. Muda huu tunaozungumza Dube yupo ndani.
Guede vipi, mlipigwa na nini?
Guede hatujapigwa. Guede mchezaji mzuri, amecheza, career yake ni kubwa sana, amecheza Ulaya, amecheza Faraba kwa mafanikio, lakini ujue kitu kimoja, unapokuja ligi ya Tanzania ina mambo mengi sana. Lakini pia ametoka kwenye nchi inayozungumza Kifrench. Sisi tunazungumza zaidi Kiswahili, Kihadzabe na lugha zingine ambazo tunazifahamu sisi. Kifaransa kwa Guede pengine inaweza kuwa changamoto, ijapokuwa Yanga na benchi lao wana watu ambao wanazungumza lugha tofauti tofauti. Hali ya hewa pia inaweza ikawa imechangia kumfanya Guede asiingie kwenye mfumo kwa wakati. Hata Pacome si alianza hivi kaka, lakini sisi tunaamini ipo siku Guede atafanya makubwa. Huyu Guede wanaomdharau ndio mchezaji ambaye sisi ametufanya leo hii tumekuja tena kucheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, akipiga msumari wa 4 dhidi ya CR Belouizdad. Kuna mtu alijua hilo? Wakati anasajiliwa alimuona mbovu, lakini ndio aliyopiga msumari wa kutufanya sisi leo wana Yanga tumekuja Benjamin Mkapa kucheza hatua ya quarter final.
Watu wanasema mechi yenu ya bure, yani mnaingia bure, mnakubali vipi kuingia bure uwanjani?
Kaka, huu ni mwezi wa Ramadhani. Viongozi wa Yanga ni watu wenye busara, viongozi wa Yanga ni watu wa dini, wamelichungulia hili. Ukiwa katika mwezi wa Ramadhani una mambo mengi sana. Fedha lazima uiweke kwa ajili ya futari. Sijui umenielewa. Yanga kuweka kiingilio bure haimaanishi kwamba wana Yanga hatuna hela. Sisi tuna hela mpaka kufuru. Sisi tuna hela mpaka tunaumwa. Mimi mwenyewe nina hela mpaka yani sijielewi.
Eh?
Mimi tu mwenyewe naweza nikainunua klabu ya Simba nikawalisha mwaka mzima.
Acha acha tani.
Naweza nikawalipia safari ya kwenda Cairo. Mpaka hivi sasa nakwambia wamesusiana, hata nauli ya kwenda Cairo hawana. Waambie wanione mimi, niwape nauli, niwape na ndege ya kwenda Cairo. Nakwambiaje? Sisi tunaingia bure leo. Maana yake game inaanza saa 3 usiku inaisha almost saa 6. Kuna watu wanaishi mbali, wapo mbali na mji wa Dar es Salaam. Usafiri Dar es Salaam kuanzia masaa saa 6 kidogo gari inakuwa changamoto. Kwa viongozi waliliona hili kwamba baada ya kile kiingilio tuwafanye wananchi kiingilio chao kiwe nauli za kurudia nyumbani, iwe nauli ya kupata daku usiku. Tutafuturu jioni kwa hisani ya uongozi wa Young Africans, lakini baadaye tutakuwa na daku kwa sisi Waislamu. Maana yake ni kwamba viongozi waliliangalia hili kwa umakini. Mimi ninavyokuambia hivi, leo kuna baadhi ya washabiki wa Simba hawajala mpaka hivi sasa kutokana na kwamba wametumia pesa nyingi sana jana na wamepoteza game. Kwanza wametumia kiingilio shilingi 5,000. Pili nauli, mtu anakaa Mwandege Kisemvule, nauli jana usiku ilikuwa 18,000. Piga mtu leo mpaka dunia inashangaa.
Kwa hiyo wanaobeza kwamba nyewe mmeingia bure, hamna hela na vitu kama hizo unawaambiaje?
Huo ni upungufu wa maadili, upungufu wa kutokuwa na akili za kufikiria mbali. Ujue Ukiwa na unafikiria vision ya mtu, unafikiria ukiwa na vision kubwa, maana yake unaangalia. Sasa hivi mimi nipo katika mwezi mtukufu. Pesa ipo kwa ajili ya kufanya mambo ya Allah peke yake. Sio bwana? Huwezi kaenda kulewa katika mwezi mtukufu, huwezi kaenda kufanya zinaa katika mwezi mtukufu, utakuwa unamkosea sana Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba tunakuja kwenye football, lakini tujue tuko katika mwezi mtukufu. Kwa hiyo viongozi waliliona hili, ndio maana wameandaa iftari. Ile hela ambayo sisi tungeitumia kulipia viingilio, wao wametuwekea kama fedha ya daku na
Ite Muda Day unaizungumziaje siku?
simu zinaita kaka.
Ha?
Simu zitaita first half ya kwanza. First half ya kwanza Rhulani Mokwena anarudi vyumbani kujifikiria, akashakalia chuma mbili. First half ya kwanza simu zishaita mara mbili. Na akirudi ndani anakula mara mbili au mara moja, shughuli imekwisha.
Una wakina nani pengine prediction yako watakaofunga?
Kaka, Yanga na wachezaji wengi sana. Usishangae akafunga Djigui Diarra leo.
Ha?
Usishangae akafunga Djigui Diarra. Yanga anafunga yote, hata mimi nikiwekwa ndani nafunga. Mimi nikiwekwa ndani pale mimi nafunga. Kwa hiyo Yanga yote anafunga.
Okay, shukrani sana.
Asante sana kaka.